Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. So kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines, lakini this time tumekuletea uchambuzi japokuwa kwa uchache na kila kitu ambacho kimejiri pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya mpambano ambao ulikuwa umechezwa, ninizungumzia klabu ama timu Kiba pamoja na timu Samata. By the way, tunafahamu kwamba karibia kila mwaka SamaKiba Foundation kuna project ambayo huwa wanaianzisha ya kulisakata kabumbu na pesa ambayo inapatikana ni kwa ajili ya wale watu maalum ama wale watu ambao wana shida maalum, watoto wadogo, watoto yatima na kadhalika. Na of course ni moja kati ya project ambazo by the way zinaingiza pesa ndefu na ni project ambayo watu wengi pia huwa wana appreciate. Nazungumzia watu wa kawaida pamoja na watu wa serikalini. By the way ni moja kati ya project kubwa ambayo nchi kiujumla ina appreciate kinomanoma. Big shout out kwa Samata pamoja na mtu mzima King Kiba. Ebana, SamaKiba Foundation wanastahili pongezi kubwa kama ambavyo tumekujuza last time, kwani ni moja kati ya project kubwa sana na ni moja kati ya project ambazo zina faida kubwa sana. So big shout out kwa SamaKiba Foundation 2022, lakini bila kusahau pia na miaka ya nyuma ambayo imepita. Hashtag nifuate. Ebana, matokeo ni mazuri by the way, lakini pia ni mabaya kwa team Samata, kwani team Kiba wanaongoza walitoka uwanjani full time goli 3-3, yani team Kiba ilichungulia lango la team Samata kwa goli 3, lakini pia team Samata ilichungulia lango la team Kiba kwa goli 3, lakini end of the day mshindi lazima apatikane. So kwenye penalty team Kiba wanaongoza kwa penalty 4, yani wamechungulia lango la team Samata, lakini team Samata wamechungulia lango la team Kiba kwa goli 2. By the way, penalty team Samata ni 2 ambazo wameshinda, lakini team Kiba ni goli 4 ambazo wameshinda. So ukichukua goli 3 za full time za team Kiba kujumlisha goli 4 za penalty unapata goli 7, lakini ukichukua goli 2 za penalty kwa team Samata na zile goli 3 za full time unapata goli 5. So jumla kuu team Kiba ni magoli 7, lakini team Samata ni goli 5. Shout out kwa team Kiba, na of course utakuwa unaona the way ambavyo team Kiba wanashangilia kombe la nifuate, yani hii project ya SamaKiba Foundation 2022. Bana, ni noma sana. Bana, mi sina mengi sana, lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hauja subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, yapo kwenye button nyekundu. Hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya, lakini utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online na hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii the Honest na ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. So hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii as ya Shafii the Honest. Na kama una chochote ambacho ungependa kuongezea kuhusiana na huu mpambano wa SamaKiba Foundation, hashtag nifuate, Team Kiba featuring Team Samata, drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ebana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye.